Hello. Good afternoon. Kuna hii kesi yenye nimeona hawa Masomalia wenye wako USA, hawa Somalians wenye wanaishi kwa Trump wakiwa deported back kwenda kwa nchi zao, na kuna kasichana kingine huko USA nimeona kakisema that Somalia ni part of USA, wamechangia ku build up nchi ya USA na hawatakuwa intimidated kurudishwa Kenya. So unfortunately kuna MP anaitwa Farah Maalim wa sijui Wajir ama wapi, ni wa hapa Kenya. The guy is from Somali, mwenye alisema that angekuwa president ma-Gen Z wote wangeuliwa including mtoto wake. Amesema that ana welcome all Somali waingie Kenya, wafanye biashara, wajenge nchi yetu ya Kenya. Mimi nauliza, hawa wa Somalia wako na nchi yao inaitwa Somali. Hawa wa Somali kwao ni Somalia huko. Before waingie hapa Kenya, kwao ni Somalia. In fact ukipata Somalia, unaweza pata kama hii kitu yenye nimefaa kwa mkono, hii bracelet. Ako hapa Kenya lakini hawezi akavalia bracelets kwa mkono yake. But the government of Mr. William Ruto iko peace welcoming these people to our country, wakuje nchi yetu ya Kenya, waharibu nchi yetu ya Kenya. Wanaenda wanaiba pesa kutoka nje, maybe USA, wanaingia Somalia kwa terrorist, wanakuja na pesa kujenga manyumba hapa Kenya. In fact Nairobi in future 5 years, tuipatie 5 years ama 6 years from now, itakuwa full of terrorists. Nao Farah Maalim anaambia Wasomalia wenzake waingie Kenya, wachukue mashamba hapa Nairobi ama hapa Kenya wajenge. The same same Somali people wenye USA government imefukuza kutoka USA warudi kwao. In fact wacha nikwambie, hawa Waislamu wanachukianga wazungu. They hate USA. Wanachukia wazungu, either akuwe Muamerika, akuwe mtu kutoka UK, akuwe mtu kutoka Canada, akuwe kutoka Russia, au Masomalia au ma Muslims wanachukia sana wazungu. Lakini unaweza wapata saizi wakifukuzwa kutoka kwa watu wenye wanachukia, wanaanza kulia eti wafanyiwe vizuri. Wakirudi wanakuja kuland hapa nchi yetu ya Kenya. Hapa Eastleigh wamefanya headquarter yao. In fact, ukiingia hapa Eastleigh, 90% ya biashara zenye ziko hapa Eastleigh ni za Wasomalia, ni za hao Masomalia kutoka nchi ya Somalia. Na ukienda kwa biashara zao wameweka portrait, hawajaiweka wanaweka portrait ya William Ruto na wanaweka ya president wao. Nchi yetu ya Kenya wameweka bendera yao. Then hao ndio watu mnataka waingie hapa nchi yetu ya Kenya. As if sisi watu wa nchi yetu ya Kenya hawana pesa yenye wanaweza build up the country ifike penye wanastahili. Mimi ninawaomba mkifukuzwa kutoka kwa wazungu wenye mnachukia, muende nchi yetu ya Somalia huko. Mkapigane nchi yenu huko. Msituletee shida hapa. Sisi hatutaki shida. Hapa Kenya msikuje mudhani that kuna siku Msomalia ama Muslim atakuwa president nchi yetu ya Kenya. Hapa sisi si Tanzania. Msikuje hapa ku expect that one day hata kama ni deputy atatoka nchi hapo kwenu akuje kuwa deputy nchi yetu ya hapa ya Kenya.
Nakuambia usikae mahali, ukae na Juna, Furaha atatembea kidogo.
Hapa si Somalia na hapa si Tanzania.
Ukae na Juna mpaka mamake atoke tu.
Hiyo nayo hatutaki. Kama mmefukuzwa kutoka kwa wazungu, muingie nchi yenu ya Somalia, muende mka build up nchi yenu, muende muombe yule mwenye mnaombanga. Hiyo mambo ya kupigana muache, mkae kwa nchi yenu. Kila mtu ako na nchi yake. Sisi wa Kenya tuko na nchi yetu na nyinyi mko na nchi yenu. Endeni huko Somalia mkakaa huko. Kama kuna terrorist, ende mkapigane huko.